Kwa damu kuzorota hivi hasa labda unasababishwa na nini?
Ndio. Kuzorota mzunguko wa damu una sababu nyingi.
Mm.
Kuna kuzunguka kwa presha kubwa kuliko inavyotakikana, kuna kuzunguka kwa kiwango cha chini kuliko inavyotakikana, ni ile slow, yeah. Na kwamba ile flow, yani ile namna ya kuflow kwa damu kwa chini. Kuna inawezekana masuala ya cholesterol ikawa nyingi, inawezekana ni tatizo lilopo katika zile mishipa ya damu, blood vessels.
Mm. Ndio.
Inawezekana ikawa ni matatizo yanayosababishwa na nani, kuna swala la damu kutengeneza ile uzito, damu ikawa nzito kuliko inavyotakikana. Wakati mwingine inawezekana ikawa ni tatizo la sukari, inaweza ikasababisha hiyo. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo zinasababisha damu ipoteze ile hali ya uwezo, ama ikawa inazunguka katika kiwango cha chini kuliko inavyotakikana, na wakati mwingine ikazunguka ikawa inaenda kwa kasi kuliko inavyotakikana. Na sana moyo unapokuwa disturbed unaweza ukasababisha hiyo kesi, lakini pia wakati mwingine ni zile vitendea kazi visafirisha damu, nasema blood vessels au vibeba damu, vinaweza vikawa vinasumbua. Tunazo wakati mwingine unaweza tukatumia hata baadhi ya bidhaa ambazo zinasaidisha kuchangamsha ile damu iweze kupunguza yule pengine na uzito fulani na nini. Mfano mtu anayetumia kama ile blood cycle ambayo tulionayo sisi, blood cycle juice ile hormone juice, inaweza ikamsaidia kufanya hivyo.
Mm.
Na niseme tu kwamba blood cycle alhamdulillah katika bidhaa ambazo zinaonyesha matokeo mazuri sana mojawapo, kwa sababu mmoja katika watu walikuwa wanapata changamoto ya damu na sana, na wakati mwingine mpaka kulazimika kuongezwa ni Umu Sumaya ambaye ni ahali yangu, ni mke wangu, lakini hasa kipindi cha changamoto kama hicho cha ujauzito na nini kinamsumbua sana, lakini safari alhamdulillah amekwenda katika mtindo huo, alhamdulillah hakupata hiyo hali tena ya kwenda akatakiwa kuongezewa damu tena. Kwa hiyo alhamdulillah ni katika vitu ambavyo tunajifahari. Unajua mimi bwana najifahari kwamba bidhaa zetu pia tunazitumia sisi.
Dokta, samahani kidogo kwenye laini.
Naam.
Asalamu alaikum. Hapa ni njema kabisa. Ni sauti ya nani, uko wapi? Karibu sana Sheikh Haji.
Haya, sasa
Mm.
nimewahi pale alipozungumzia kwamba nikazungumzia kwamba toka kidogo, lakini kijumla nataka kujua anashughulika na fani gani, kwa sababu ya watoto wachanga wachanga yeye hawawezi. Sasa sijapata kujua sasa ukiwa na shida gani unaweza kuonana naye kijumla. Lakini nakumbuka kwamba kuna wakati uliuliza mtangazaji kwamba sehemu ya matibabu ni ya dini, inaweza kuwa nusu ya dini baada ya ile nusra ya dini, matibabu itakuwa nusu nyingine.
Mm.
Haipo hivyo kwa mujibu wa hapa kwamba ndoa ni nusu ya dini, nusu nyingine iliyobakia ni mambo yaliyobakia, ni amali nyingine. Kuna mambo mengi. Kwa hiyo kama tunaipa nusu afya, ina maana nusu tatu na kila kitu kinakuwa nusu
Na.
Ina maana wanapata hivyo.
Naam.
Lakini alisaidia mgeni hapo, shida gani haswa nikiwa nazo naweza kukuona, kwa sababu niliwahi kuonana na huyu Usmaia hapa, alikuja Maidole, nikamwelezea kesi yangu, lakini hatukufahamiana vizuri sana. Nadhani kwa sababu ya haraka haraka haikuwa kwa utulivu sana. Sasa alikuwa mwongozo, nikiwa na shida gani hasa tuonane na mgeni.
Naam.
Waalaikum salam. Nakushukuru sana Sheikh Haji maeneo ya Kijichi kwa kuweza kutoa mchango wako, lakini pia kwa kuweza kuuliza swali lako.
Kuuliza swali. Ndio nikasema kwanza tunapozungumza usizungumze ukiona kwamba unazungumza na watu wote hawajui. Unazungumza na watu ambao pia wanajua pengine kukuzidi wewe, isipokuwa sasa wewe umepata nafasi ya kuzungumza.
Mm. Ndio. Ni kweli.
Nimesema jambo lile silizungumzi kwa sababu sijaona dalili. Kwa hiyo nikiona dalili nitaifuata, lakini kwa sababu sijaiona siwezi kuzungumza hilo.
Mm. Ni kweli. Mm.
Na alhamdulillah, na shehe kasema hivyo, pengine na mwingine naye atasema, sisi tunachunga hilo sana.
Ndio.
Lakini nimwambie ndugu yangu kwamba ni jumla ya athari na maradhi mbalimbali, lakini hasa yanapokuwa yamewasibu watu wazima. Labda jambo ambalo litakuja, kwa sababu maradhi hayatabiriki. Kuna wakati mwingine yanakuja ni maradhi ambayo pengine hata hujawahi kuyasikia, alafu ghafla unakuta ndo mtu amekuja. Kwa hiyo pale tutaangalia kulingana. Nilizungumza nadhani wiki zilizopita jinsi ambavyo tunakabiliana maradhi ambayo ni mageni kwetu, na mara nyingi tunachukua ripoti za madaktari kwamba daktari alitoa ripoti akampa mgonjwa ile ripoti, na sisi tunaiangalia alizungumzia nini. Tunaangalia je, kile alichokizungumzia ni athari inayogusa nini. Tukiangalia vile vinavyoguswa na ile tatizo, tunaangalia je, sasa tunaangalia individual, sasa hatuangalii in general. Yani hatuangalii ile ugonjwa kwa ujumla wake.
Ndio.
Tunaangalia ile athari moja moja. Tunaambiwa hii inagusa labda mtumbo mpana, inaweka hivi, inasababisha kidonda, inafanya hivi. Kwa hiyo tunaangalia katika bidhaa zetu, hatuna bidhaa ambayo inaweza kutatua shida inayoweza ikatokea pale hivi. Kwa hiyo tukigundua hivyo, tukitumia tiba kwa mtindo huo, mara nyingi tunafanikiwa, kwa sababu sasa ukilibeba maradhi kama yalivyo kwa ujumla, unaweza ukaliona jambo kubwa sana, lakini tukilichukua kama lilivyo kwamba mtu akiwa na tatizo hili kitu gani kinaathirika, ukakishughulikia kile kinachoathirika, mara nyingi tunafanikiwa kwa hasa maradhi yaliyoshindikana kwa watu. Isipokuwa jambo jingine niongeze pia kwamba sishughuliki mifupa. Yani mifupa means kwamba mtu kavunjika ukatiguka huko kaanguka na bodaboda, mimi si fani yangu, lakini mifupa kwa maana ya ugonjwa ule tunaweza kumsaidia mtu na masuala ya ugonjwa wa mifupa, sijui damu inapotea, tunaweza kumsaidia. Lakini ikiwa ni mifupa kwa maana mtu kateguka akaanguka juu akavunjika, mimi sio fani yangu hiyo.
Naam, dakika ni 15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Dokta, tukiwa tumesalia dakika 5 tu kuweza kumaliza kipindi, una kipi cha kumalizia?
Na Niwakaribishe ukiwa una maradhi ambayo wewe umeyajua haya ni maradhi, umeyapa jina utakavyoyapa, wewe yape majina unalotaka wewe, lakini njoo inshallah tutakusikiliza na sisi tutakusaidia kwamba tutaangalia tunakusaidiaje kulingana na fani yetu, kwa sababu na tutajitahidi kuwa waadilifu katika hilo, kuhakikisha kwamba tunakusaidia vile ambavyo tunaona kielimu ndivyo inavyotakiwa tukusaidie. Usikate tamaa, usikate tamaa hata kama umemaliza hospitali zote duniani, we njoo tu. Hatusemi tunayaweza yote, ila tutajitahidi kwa kadri Allah alivyotujalia, na Allah kwa taufiki yake unaweza ukajikuta liloshindikana huko ulikodhania likaja likawezekana. Kwa hiyo usikate tamaa, madhali uko hai, maradhi yanaweza yakatatulika Allah akipenda. Allah ameshakuandikia siku zako bado zipo, na nafasi yako ya dunia ya kuishi bado ipo, utapata. Njoo pale Mtoni mwisho wa daraja siku ya Alhamis. Mimi nakuwepo siku tatu tu, yani siku tatu zenyewe tena kwa nyakati maalum. Kwa hiyo jitahidi tu kadri iwezekanavyo, uache unayo mambo yako uje kwa ajili hiyo. Kama ni mgonjwa kweli serious, njoo, na sisi tunathamini sana hilo. Alhamis tunaanza huduma yetu saa 2:30 asubuhi, tunamaliza saa 12 jioni. Tuna mapumziko kidogo hapa mchana, lakini tunamalizia saa 12 jioni siku ya Alhamis. Ijumaa tunaanza ile saa 2:30, tunamaliza saa 4 kupokea, mwisho saa 4.
Ndio.
Waliobakia tena tutawamalizia pale watakapoishia, ambao tayari tushawapokea.
Ndio.
Na siku ya mwisho kwetu ni Jumamosi ambayo tunaanza pia saa 2:30 asubuhi, tunamaliza saa 8. Hapo hakuna excuse, ikifika saa 8 hatuendelei kabisa, kwa sababu natakiwa sasa ni pande boti niende upande wa pili nikaendelee na majukumu mengine. Kwa hiyo siku ambazo natoa huduma kwa hapa Mtoni mwisho wa daraja njia ya Bububu ni siku tatu tu kila wiki, Allah alivyojalia. Na wale walioko upande wa Dar es Salaam kwa sasa bado tuko pale Ilala, mtaa Pangani na Utete. Ofisi yetu inafunguliwa siku za Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, lakini mimi napatikana Jumanne na Jumatano saa 6:30 mpaka saa 8:30.
yani siku mbili tu, na muda wenyewe ni saa 6:30 hadi saa 8:30. Kwa hiyo wale ambao wana changamoto, wana ndugu wenye changamoto na wako upande ule, wanaweza kazitumia hizo. Lakini kwa Zanzibar alhamdulillah tuna muda wa kutosha, kwa sababu hapa ndio kituo chetu kikubwa. Karibuni sana. Na pia unaweza kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp inaitwa Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members. Ukijiunga mule itakuwa rahisi kuuliza maswali yako, kuelekezwa na mambo kama haya na kuona wengine au kusikiliza wengine. Na clip kama hizi ambazo tunazozungumza pia unaweza ukaingia katika YouTube channel yetu ukaweza kuziona, ambayo inaitwa Dr. Abu Awadhi SUNNAAH and Herbal, utazipata humo. Pia unaweza kujiunga na grupu yetu kwa kutumia namba 0784 32 35 12. Sio kujiunga tu, hata ukitaka kuuliza, kutaka kutoa mawazo yako, 0784 32 35 12. Pia unaweza kutumia 0712 32 35 12, 0712 32 35 12. Lakini pia unaweza kutumia 0774 32 35 12, 0774 32 35 12. Njoo kituoni kwetu pale mapema, wale tunaomba ili usiwasumbue wenzako, njoo mapema saa 12 hivi, saa 12 kasoro, saa 1 njoo chukua kipande ili usubiri huduma, kwa sababu ukichelewa wenzako waliowahi, ukija ukaambia mimi nina haraka, una kidogo unawatia unyonge, huonyeshi sura nzuri. Kwa hiyo ni vizuri uje uwahi, kama unakusudia kweli na una ugonjwa kweli, uko serious, unataka umhudumie, wahi mapema inshallah, ili usiwasumbue wenzako. Saa 12 tayari watu wanaanza kupewa vipande. Kwa hiyo unaweza ukaja ukachukua kipande chako ukaendelea na mambo yako. Ikifika muda wa huduma, basi utaanza utaitwa kwa namba yako ambayo umepewa na kuanza kuhudumiwa. Kwa hiyo unaweza ukatumia namba hizo, na pia bidhaa zetu kama vile jinjeli, super jinjeli, juisi zetu za zinjuisi au blood cycle, ile blood cycle unaweza kuzipata pia pale Mustakbal Darajani na baadhi ya maduka yetu, maduka ya tiba ya dawa za asili, au pale Pemba unaweza kupata kwa Ibn Ali Chake Chake, stendi ya Wesha mkabala na shirika la umeme. Lakini kituo chetu haswa, au pia unaweza kupata hapa Unguja kwa Umu Sumaya pia pale Darajani, na haswa kituoni kwetu siku zote unaweza kupata bidhaa zetu, ila kuonana na mimi ndio siku hizo ambazo nilizozitaja za Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Fika pale utapata huduma inshallah. Hata kama sipo utaweza kuhudumiwa kwa kupewa vile ambavyo unavyohitaji, ila kunionana na mimi njoo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Kesho utakuwepo inshallah kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wala afwa minkum.
Naam, msikilizaji, kila yenye mwanzo alikosi na mwisho. Hadi hapa ndio tamati ya kipindi cha tiba, na leo kama kawaida ulikuwa na Daktari Abu Awadhi na tulikuwa tunazungumza kuhusiana masuala mazima ya lishe. Mimi na nyinyi ama daktari na nyinyi, tukutane wiki ijayo panapo hai na majaliwa. Sina la ziada kwa sasa. Ulikuwa nami mwongozaji wako Ali bin Ali katika kipindi hiki cha tiba kwa usiku huu. Nikwambia alamsiki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.